Nataka nikupeleke nikuelezee mambo gani yanayoweza yakakufanya ukue kiroho, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kudumaa. Amen.
Amina.
Hakuna kitu kibaya kama kutokukua. Na shetani siku zote huwa anaonea watoto wachanga. Unaweza ukawa ni mama, ni baba, ni babu, ni bibi, kimwili wewe ni mtu mzima, una umri mkubwa, lakini kwa jinsi ya kiroho kama hujapata vitu vya msingi vya kukusaidia ujikomaze kiroho, kwa umri ni mzee, lakini kiroho unaweza ukawa mchanga. Ndio tofauti ilivyo. Mimi kwa nje hapo naniona kijana mdogo, na kama jana nilivyokuambia nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo zaidi. Sehemu nyingine naendaga wananiangalia, wananitathmini, nasema mbona kakionekana kadogodogo, lakini vitu kanavyotoa ndani yake. Nilienda jimbo moja nikaendaga kuhubiri, ile eneo lina wachawi hatari. Nami nilienda nikajipanga sawa sawa. Padi alikuwa anaitwa Padi Michael, mimi naitwa Nelson Michael. Alinipenda sana, sema mwanangu, mimi nikisoma Injili Jumapili sihubiri na kuachia ubiri. Jioni kwenye mkutano, lakini kanisani kwenye misa alikuwa anahubiri. Sasa nawajua sasa ni wachawi. Siku moja niliwatania wachawi, nikawaambia nini mnanitafuta tafuta, watu wengine mnakuja kunitisha tisha usiku wa manane, mimi siogopi mchawi. Leo ninawakaribisha rasmi hapa kwenye membari ya kanisa, njooni kabisa hata mchana kweupe, na mkiona nguvu yenu ni ndogo, nendeni mkazime sehemu nyingine, njooni, hamniwezi. Walipotoka kanisani, binti moja tuko naye kwenye kongamano akavisikia vizee fulani wakati wanaondoka nyumbani, tumetoka kwenye misa, wakana sema kale katoto kadogo vile kanawezaje kututukana sisi wazee? Kwa nje wananiona mtoto mdogo, lakini rohoni mimi ni mzee. Haleluya, haleluya, kwa maana nimekomaa. Haleluya, na wewe unaenda kukomaa na kuimarika.
Amina.
Na wachawi walivyo na bahati mbaya na akili mbovu na mbaya, ukiwaambia hivyo hawakopeshi, wanakuja kweli. Haleluya, na walikuja live kabisa.
Amina.
Sasa leo muda wangu mdogo sinaweza kueleza huo ushuhuda, lakini walikuja. Tumsifu Yesu Kristo. Lengo lao ilikuwa ni kunimaliza, lakini leo si niko hapa na kuhubiria, maana walishindwa.
Milele amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kwa kuna mambo ya msingi, na ukitaka upambane na hawa watu, ukitaka upambane na ufalme tunaosema ufalme wa giza ambaye ndio adui yetu mkubwa, kama walikuwa wanakutesa na kukutabisha, kama umechoka na shetani, umechoka na mambo ya kichawi na kiganga, leo sikiliza kwa makini mafundisho haya, yatakusaidia. Utakomaa kiroho, utapambana nao, utawaweka chini, utawaangusha, utawasambaratisha, na lazima tuwazidi.
Amina.
Amen.
Amen.
Niliwaambia watu mahali fulani, lazima Kristo tukasirike. Kwa nini tushindwe na ufalme wa giza? Kwa nini wachawi wakija kwako nyumbani kwako usiku, wao wanaingia nyumbani kwako wanakuona alafu waone? Kwa nini? Kwa nini wakuone usiwaone? Unaambia Kristo mahali fulani, sema lazima tujakaa vizuri na Mungu. Saa imefika tena, wao inabidi sisi ndio tuwaone. Yaani nataka nikwambie, siku moja uamke nyumbani mwako umkute mchawi anaendelea kutafuta mlango mahali pa kuingilia nyumbani kwako haoni, alafu yeye hakuoni, wewe unamuona, unamshikia mikono hivi, unamshangaa, unamwangalia anapopoteza muda na nguvu zake, alafu utamuuliza mama fulani, unafanya nini hapa? Anashtuka. Hello.
Hello.
Ukitaka mambo yawe hivyo, komaa kiroho.
Amina.
Ukiwa wa rohoni utayaweza mambo ya rohoni, na watakukimbia, watakuogopa, wataikimbia nyumba yako.
Amina.
Na mimi nataka nikwambie, saa imefika tuwafanye wachanganyikiwe, wapagawe, wasijue cha kufanya nini cha kutenda.
Amina. Amina.
Halo.
Hello.
Halo.
Mkristo aliyekomaa vizuri kiroho hakaribiwi na vitu vya giza, wala nyumba yako. Hata niliwaambiaga na chekesha sema, hata mwaka ule nakumbuka niliwaambia ni kama umejenga nyumba, ukiishi pale umekomaa kiroho, unasali, una maombi, wachawi wakija kuloga, wakija hata saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, watazunguka hiyo nyumba saa 6 wanatafuta mahali pa kuingilia waone, saa 7 inawakutia hapo, saa 8 inawakutia hapo, saa 9 inafika hapo, saa 10, saa 11 mpaka saa 12 wanazunguka tu nyumba, wanatafuta ingie ndani wakuone, hawakuoni mpaka kumekucha kweupe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Badala ya kukuloga ghafla watabadilika, watakuwa ulinzi shirikishi unaokulinda bila gharama na utaulipa mshahara.
Amen.
Kwa sababu usiku mzima wanazunguka tu nyumba yako, wanafanya doria. Hiyo ni doria ya wachawi. Kumbe wajui wanakulinda, wanatafuta mlango wakifikiri wanakumaliza, kumbe wanalinda bila kujua.
Amina.
Nakwambia hiyo siku hata kija majambazi wana bunduki 47 SMG wakitaka kuilipua nyumba yako, siku wakikuta, maana wachawi wanapendaga kuloga wakiwa uchi, wanakuta wamama na makalio makubwa makubwa, maziwa yananing'inia, wako uchi, wanazunguka kinyume nyume nyumba yako, watakimbia majambazi, watavunja miguu. Watakuta wababa na mvi zao na vitambi wako uchi uchi, nao wanazunguka kinyume nyume nyumba yako tu usiku na mchana wanazunguka. Majambazi watasema, jamani, tumekutaga walinzi kwenye nyumba, lakini nyumba hii ina walinzi wa ajabu, walinzi wa mama na vibibi na vitambi vyao wanalinda uchi uchi. Hii nyumba ina ulinzi wa ajabu. Hello.
Hello.
Mwambie jirani, saa imefika, wachanganye Bwana.
Saa imefika, wachanganye Bwana.
Changanye Bwana.
Kaa na Yesu, kukaa na Yesu kuzuri.
Amen.
Ndio faida kukaa na Yesu. Amen. Sasa
Amen.
Amina.
nakueleza mambo ya msingi. Jambo la kwanza kabisa ukitaka kukua kiroho, jambo la kwanza kusoma neno la Mungu. That is number one. Kusoma neno la Mungu au kuishi maisha yenye mahusiano na neno. Neno la Mungu ni muhimu sana. Mkristo Mkatoliki, Mkristo wa dhehebu lolote ulioko mahali hapa, Biblia yako ni ya umuhimu kuliko chochote. Ndio maana hata siku zilizopita nikwambia, kama una simu hauna Biblia, kauze simu ununue Biblia, kauze kiatu unachovaa ununue Biblia, kwa sababu ni ya msingi sana. Amen.
Amen.
Mathayo 4:4 inasemaje? Mathayo sura 4 mstari wa 4. Nguzo ya kwanza kabisa Mkristo ni neno. Kwenye nyumba yako kosa vyote, lakini angalau Mkristo uwe na Biblia. Hawa vijana wamepata kipaimara leo, wengine wanapataga komunio. Hakuna kijana amepata komunio kipaimara bila kukabidhiwa Biblia. Wazazi mnaambia mtoe michango na hela wakanunue Biblia. Wakishanunuliwa, mkazanie mtoto wako na msimamie hiyo Biblia yake. Hajapewa iwe pambo nyumbani, asome. Mwekee hata timetable kule nyumbani, homework ya kusoma Biblia. Begi lake unamnunulia la shule na vitabu vya shule, mwekee na Biblia yake awe anaenda nao shuleni na ajifunze kusoma neno la Bwana.
Amina.
Itamsaidia. Na kama familia mko watano sita, baba, kila mtu hakikisha ana Biblia yake, ni muhimu sana.
Amina.
Soma Mathayo 4.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Hii ndio kanuni ya maisha ya mwanadamu. Hautakiwi uishi kwa mkate peke yake. Mwanadamu ameumbwa aishi duniani, ana aina mbili za vyakula anavyotakiwa kula. Ana chakula cha kiroho na ana chakula cha kimwili. Kwa usiishi maisha ya mlo mmoja wa aina moja wa kimwili tu. Kuna watu ni njangu njangu, mnakula kimwili tu. Asubuhi maandazi, chapati, vitumbua, si vitu gani, mchana unashindilia ile tumbo, jioni njangu njangu. Kuna watu mabingwa wa kula hapa. Wengine hata wanashindwa hata kufunga kwa resma. Jangu njangu njangu. Cha kwanza ukiamka unaanza kula. Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kuna chakula kingine ninachokwambia ambalo ni neno la Mungu. Njaa ya neno la Mungu ikaibuke ndani yako, ikazaliwe njaa. Biblia inasema mwanadamu anatakiwa aishi kwa mtindo huo, vyakula vya aina mbili. Ndio maana neno sema kwa mkate peke yake tu. No, sio maisha yako. Kama mwili unaulisha mara tatu kwa siku, unatakiwa uilishe roho yako mara ngapi pia? Kuna tumetegemea tu kila Jumapili ndio uende pale kanisani, na kwa sababu ya misa zetu zilizobebana, padri akizidisha sana kuhubiri dakika 15, sikiwa amewapendelea 20. Yaani kwa wiki nzima unaenda kula chakula dakika 15, akitoshi. Jitengenezee ratiba binafsi ya kusoma neno, kuwa na Biblia. Hebu mwenye Biblia nyosha juu Biblia yako hivi. Inua Biblia yako juu. Wenye Biblia wote inua Biblia yako juu. Wenye Biblia, wenye Biblia, wenye Biblia. Jamani, ni aibu wa Kristo, ni aibu. Yaani ni robo tu ya mkutano huu. Ni robo. Hebu watie wivu ambao hawajaja na Biblia. Chukua Biblia yako ibusu kabisa. Mwa.
Mwa.
Wenye Biblia ambao mmekuja hapa mmeacha Biblia zenu nyumbani. Unayo lakini umeacha nyumbani, nyosha mikono juu. Sijui wataona aibu pia. Hawa ni wakulima wako shambani ila majembe yako nyumbani. How come? Ukija hapa hakikisha unakuwa na Biblia. Amina. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza.
Ukitaka kukua kiroho, soma neno.
Neno.
Ni muhimu sana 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 neno la Mungu. Kuna siri kubwa kwenye neno. Ningekuwa na muda ningechimba, hiyo ni topic kubwa, na tulifundisha mada kabisa yetu ya kwanza ile siku ya Jumamosi. Ijumaa nakumbuka tulisoma, tulifungua hapa kongamano kwa misa. Jumamosi tukaanza mafundisho, mada ya kwanza ilikuwa ni muhimu wa neno la Mungu. Na nilikueleza siri nyingi, neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu si vitu gani na vitu gani, taa ya mwanga na vitu gani. Kuna msingi wa neno. Huwezi kukua kiroho, huwezi kuwa Mkristo imara kama usome Biblia, kama usome neno. Uelewi, tafuta hapa, mna walimu wengi, watumishi wengi wako hapa, watafute. Akina Ulanga hapa, akina Gaudes wapo hapa, akina Basili wako hapa, waulize maswali wakusaidie. Hata msumbue shemasi, msumbue katekisa, msumbue paroko wako. Unataka ukue kiroho, soma neno. Kuna watu mmejaza magazeti, kuna watu mnafuatilia udaku wa dunia, tamthilia huko kwenye nyumbani, mnafuatilia vipindi kwenye TV, kwenye redio vya ajabu ajabu, udaku tu na mambo ya ulimwengu wa dunia, lakini mahubiri hamtaki. Hello?
Halo.
Episode, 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 episode. Wenye vingamuzi hivyo vya Azam, sisi Star Times, sijui vitu gani unakaa kwenye TV masaa mawili matatu manne unafuatilia tu. Wiki inaisha hata Biblia hujafungua. Geukia anakomwambia wewe.
Wewe.
Wewe. Wewe. Sina muda wa kukaa hapa. Namba 2, wacha niseme jambo la pili. Kuwa muombaji. Huwezi kukua kiroho kama hauna tabia ya kuomba. Omba. Omba, kuwa muombaji. Wazungu wanasema be a prayerful person. Be a prayerful person. Yaani mtu muombaji daima, aliyeshiba maombi, aliyesheheni maombi. Ukristo bila maombi, maisha ya kiroho bila maombi ni kifo, ni kifo cha kimya kimya. Huwezi kuwa hai kiimani kama sio mwombaji, kama sio mtu wa kuomba. Kibiblia maombi yana faida. Wale mnaokumbuka, kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili, sitaki kutaja jina lake, lakini aliimba wimbo unaoitwa Waraka wa Hamani, wimbo wa Esther. Wangapi unakumbuka? Mnajua wimbo wa Esther? Hakuna mtu ambaye hajui. Ule waraka wa Hamani aliandika kwa mfalme ili Wayahudi wote wauawe. Lakini Esther akasimama na mjomba wake Mordekai, wakaambizana na Wayahudi wote wafunge siku 3 waombe ili Mungu awaokoe na kifo. Na Biblia inasema walipomaliza mafungo na maombi, kile kitanzi ambacho Hamani alikiandaa kumtundika Mordekai na kile kifo kilimgeukia yeye mwenyewe. Walipona wapi Wayahudi? Walipona kwenye maombi. Maombi yana majibu, maombi yana faida, maombi yana tunzo. Kibiblia kuna shuhuda nyingi za maombi. Muulize jirani yako, wewe unaomba? Wakati fulani Isaya akatuma na Mungu aende kwa mfalme anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa anaugua na ugonjwa, alikuwa kitandani anaumwa. Mungu akamwambia, nenda Isaya kwa Hezekia umwambie kwamba ugonjwa wake huu hatapona, atakufa, ajiandae kufa. Isaya akaenda kwa Hezekia anamwambia, Mungu anasema upone, utakufa. Isaya alipoondoka nyuma, Biblia inasema Hezekia akasimama, akageukia ukutani, akaanza kusali na kuomba, akalia mwanaume mwenye ndevu, mwenye mvi zake. Biblia inasema akalia sana sana, akatoa machozi, akamkumbuka Mungu wake, namna alivyotembea na akamkumbusha uaminifu wake. Biblia inasema Mungu alipoona machozi ya Hezekia, aliposikia maombi yake, akarudi tena kwa Isaya akamwambia, nenda kumwambia Hezekia, nimeona machozi yake na nimesikia maombi yake, hatakufa tena, ana miaka 15 mbele ataishi, wala kifo hakipo. Maombi alimvusha kwenye kifo. I don't know kama unaomba. Nataka tusome Zaburi ya 56 mstari wa 8. Huu uombaji ninaozungumzia sio ule uombaji wa kawaida. Mungu anataka kanisa la leo liombe. Zaburi ya 56:8 inasema,
Umehesabu kutangatanga kwangu,
Biblia inasema umehesabu kutangatanga kwangu,
uyatie machozi yangu katika chupa yako.
uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Je, hayamo katika kitabu chako?
Je, hayamo katika kitabu chako? Sijui kama wewe kusomaga huu mstari.
Ndiyo.
Na si kama umeshawahi kujuaga siri iliyoko pale. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mama mmoja, ni Mkatoliki na ni mkarismatiki, yuko kule Uingereza. Vitabu viko hata huku Tanzania viliingia, vingine vimetafsiriwa mpaka Kiswahili. Huyu mama aligua sana, alikuwa mahututi, alikuwa anakaribia kufa, watu wamemzunguka kwenye kitanda wanamsubiria, yuko kwenye pumzi yake ya mwisho. Akiwa kwenye hali ile, anasema katika hali ya kiroho akajiona malaika akamjia pale kwenye kitanda, alafu akamwambia simama. Aliposimama anajiona amesimama, alafu mwili wake amewacha pale kwenye kitanda na watu wamemzunguka. Yule malaika akasema, Mungu anakupenda, amekuchagua akuoneshe vitu ambavyo wengine hawajai kuona, ili ushuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo akamfuata yule malaika, akaanza kutembea naye, akampeleka mbinguni, akamzungusha kwenye mazingira tofauti tofauti, akampeleka mpaka na huko waliokufa kwenye dhambi, wanaoteseka kwenye shimo la kuzimu na vitu vingine. Lakini mimi sina muda wa kushuhudia mambo yote aliyoonyesha, ila nakumbuka kitu kimoja kwenye kile kitabu. Haleluya. Wacha niseme na hiki cha pili.
Amina.
Cha pili nasema alienda mahali malaika akati anamzungusha kule mbinguni, alifika mahali kuna ukumbi mkubwa. Wakaingia ndani wakamkuta mwanaume mmoja tu amevaa kanzu nyeupe na meremeta, amejifunga mshipi kiunoni, anafanya kazi kama mashine, kama robot, anaupanga ule ukumbi viti na vitu gani. Yule mama akamuuliza malaika, huyu mtu ni nani? Malaika akamwambia, huyu ndio Yesu Kristo. Aliwaambia duniani kwamba anakuja mbinguni kuandalia makao, ndio hapa anaandalia watakatifu watakuja kukaa pamoja naye, na saa imekwisha, muda umekaribia, anataka kuja duniani wachukue walio wake. Ndio maana unamwona anafanya kazi kama mashine. Na mimi nataka nikwambie, kama uko mahali hapo ulifikiri kwamba muda bado, saa imekaribia, tengeneza utakatifu wako. Kuna saa Yesu atakuja kuchukua walio wake, kulibeba kanisa. Acha dhambi, acha uchawi, acha uzinzi, acha ushirikina, acha mambo mabaya, jitengeneze, jiandae.
Amina.
Na kanisa letu, kanisa Katoliki, linafundisha habari ya majilio mbili za Yesu Kristo.
Amina.
Kuna majilio tunajifunza ile kipindi cha mwezi wa 12, majilio ya Christmas, kwamba Yesu amezaliwa kimwili, amekuja duniani, amezaliwa. Lakini kanisa pia linafundisha kuna ujio wa pili wa Yesu atakaokuja kwa ajili ya kanisa. Na kanisa linasema baada ya ule ujio wa kwanza wa kuzaliwa kimwili kupitia kwa Maria, ujio wa pili unaofuata ni wa muhimu zaidi, kwamba wanadamu wote tujiandae kwa ujio wa pili wa Yesu. Jiulize leo uko hapa, akija sasa hivi atakukuta na nini kwenye moyo wako? Umejiandaaje? Ingawa hilo halikuwa somo langu. Somo langu liko hapa. Huyu mama akaendelea kutembezwa kule mbinguni, akaenda mahali fulani kuna nyumba, akaingizwa kwenye chumba. Kile chumba kimekaa kama hospitali. Ndani kuna shelf, makabati kama hospitali, na kumejaa vichupa kama vile vichupa unavyoviona vinavyohifadhi dawa za sindano kule hospitali. Ni vichupa vidogo vidogo sana. Hapo akaona malaika wengi wanatoka na kuingia kwenye kile chumba, wako bize, wanatoka na ingia, wanaotoka natoka na vichupa viko vitupu, wanaoingia wanaingia na vichupa vimejaa, wanavipanga kwenye yale makabati, kwenye zile shelfu, viko vingi vichupa. Yule mama akamuuliza malaika, hii ni nini? Malaika akamwambia, hiki kinaitwa chumba cha machozi. Akamwambia, mtu yeyote duniani kule mwenye haki na anayemcha Mungu akipiga magoti mbele za Bwana, akasali, akaomba na kulia, akitoa machozi, machozi yake hayamwagiki bure, hayatapita, bali wako malaika wameandaliwa na Mungu, kazi yao kwenda duniani kukusanya machozi ya wacha Mungu, kukusanya machozi ya wenye haki. Ukilia mbele za Bwana, machozi yako hayatapotea, machozi yako hayataondoka, machozi yako hayatapata hasara, machozi yako Mungu anangoja, anasubiri, anangojea kuyakinga. Mungu akubariki sana. Asante mamangu, akulinde na familia yako, akutendee yaliyo makubwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna siri katika kulia mbele za Bwana. Kuna watu mko mahali hapa mnaogopa aibu kuomba, mnaogopa aibu kulia mbele za Bwana. Mimi nataka nikwambie, hata kama dunia haitakuelewa wewe, toa machozi yako mbele za Bwana. Usiwalilie wanadamu, usililie dunia, usililie viongozi. Tujifunze kumlilia Bwana, tujifunze kuomboleza mbele za Bwana, tujifunze kuomba na kusali mbele za Bwana. Hakuna mwombaji anayeomba katika haki akaachwa na Mungu. Kwa maana Daudi katika Agano la Kale alijua siri tayari. Mstari unasema, e Mungu, umehesabu kutangatanga kwangu.
Uyatie machozi yangu kwenye chupa yako. Daudi alijua mbinguni Mungu ana chupa inayokusanya machozi. Ni heri leo mama yangu mlilie Mungu aliye hai. Ni heri baba yangu leo mlilie. Daudi alijua si tu chupa. Daudi anasema machozi yataandikwa mbinguni. Kuna kitabu cha ukumbusho, inaandikwa tarehe, siku na mwezi na mahali, mwaka, mahali na jina lako, siku ambayo ulimlilia Bwana. Mlilie Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mlilie Mungu kwa ajili ya familia yako. Mlilie Mungu kwa ajili ya nyumba yako. Maombi yanalipa, ndugu zangu. Na sehemu nyingine ni Mungu anasema ombolezeni, sio tu kuomba kikawaida, maombi yale ya kuzama kwa kina, omba na kuomboleza. Sio maombi ya kubipu tu ya kuomba nje nje. Tikisa yako mwambie omboleza, mlilie Mungu.
Omboleza, mlilie Mungu.
Nilikwambia ile siku Yesu anawaambia wanawake wa Yerusalemu walikuwa wanamlilia kwenye mlima Goligota Kalvari, anawaambia msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Mimi sijui kiwango chako cha uombaji kikoje. Lakini kuna mambo mengine Mungu hatotenda kwenye maisha yako. Ukuaji wako wa kiroho hautatokea except umeomba. Tena maombi ya kina. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wanaonisikiliza na kuna watu walionielewa hapa.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tikisa yako mwambie omba.
Omba.
Ningekuwa na maneno mengi ningekwambia, lakini nakumbuka maombolezo bibi yangu nilipokuwa darasa la pili alifiwa na mama yetu mdogo ambaye ni binti yake wa mwisho. Bibi alikuwa anaamka usiku, wakati mwingine saa 6, wakati mwingine saa 9, wakati mwingine saa 10. Bibi alikuwa haiwezekani kulala peke yake, inabidi wa mama wawekeane zamu kulala chumbani kwake wamlinde, maanake waga anajiiba anatoroka. Ghafla tatu usiku wa manane amemsikia yuko kilimani njia panda, anaanza kulia, anaita mtoto wake, anasema mwanangu uko wapi? Mbona wazazi wenzangu wanaita watoto wao wanaitika, wewe toka majuzi nikiita uitiki, sijakuona mwanangu. Analia. Ukimsikia bibi anapoomboleza, hata kama ulikuwa unakula unaacha chakula, machozi yanakutiririka, maneno yanayotamka na namna anavyoomboleza. Bibi inafika mahali Mungu anasema lieni, watafuteni wanawake wanaojua kuomboleza, walie wachuruzike machozi. Dunia leo inatafuta waombaji. Omba. Kuna watu bado mjaomba, bado hujamlilia Mungu. Kuna watu wanajua kuomba, piga magoti masaa mawili matatu, yuko pale analia tu na Mungu wake, analia tu kwa ajili ya watoto, analia tu kwa biashara. Kuna watu wengine mko pale wanasema mbona mimi sibarikiwi, mbona mimi 1 2 3 hivi, huduma yangu Kristo wangu umedumaa. Hujafanya vitu vya msingi. Moja hapo, omba, lilie Bwana. Haleluya.
Amina.
Jambo la tatu, kukaa katika ushirika. Namba 3, kukaa katika ushirika. Hii ni muhimu sana. Unashirikiana na watu gani? Ushirika wa watu wanaosoma neno, ushirika wa watu wanaoomba, wanaosali, ushirika watu wanaopenda utakatifu. Kaa katika ushirika, hasa kanisa Katoliki tuna vyama vya kitume mbalimbali. Kuna mtu uko kanisani Katoliki lakini hatajulikani uko wapi. Jumuiya uendi, Moyo Mtakatifu haupo, Legio Maria haupo, kwaya haupo, kokote kule hauko.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 hadi 47 inaelezea kanisa la kwanza lilikaa katika ushirika.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Ndio, na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia mahali fulani inasema chuma unoa chuma, kadhalika rafiki yake rafiki anavyonoa uso wa rafiki yake, kwamba kama chuma kinanoa chuma, pia mwanadamu mwenzako ana neno la kukusaidia. Tafuta marafiki walio wema. Kataa marafiki wanaweza kukupotezea muda. Kataa marafiki wanaokurudisha nyuma. Kuna watu wengine wamejiunganisha na marafiki ambao hawana mchango kwenye maisha yenu, hawana msaada. Tafuta watu walio na hasira na Mungu aliye hai, wanaosoma neno, wanaosali, wanaomba, wanaotafuta utakatifu. Tafuta chama cha kitume. Kama karismatiki leo wapo wanaohubiri Injili, wanasoma neno, wanaomba, wanamjua Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wana karama. Ingia huko nao kachochee, ukawe moto. Utaijua karama yako, utaomba katika Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha. Jichanganye nao, utakuwa moto pamoja nao. Umejifunza hapa kwenye kongamano. Tukimaliza kongamano, unaenda kushirikiana na watu gani? Tafuta watu wanaosali, Shirikiana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Ya mwisho kabisa nimalizie, alafu tunaenda hapa kwenye ratiba nyingine.
Milele amina.
Kuishi maisha ya ukarimu. Maisha ya ukarimu. Nafahamu kina Ibrahimu walikaribishaga